Hii hapa ni taarifa ambayo ilitokea mwaka 2019, ambapo ilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo liliwacha watu hoi kusema kweli, kwa sababu kitu kilichotokea kilikuwa kitu cha ajabu na kiliwashangaza watu. Ukifuatilia kiundani, haikuwa kitu ambacho watu wengi walitarajia kama kitatokea kwa ghafla, na hivyo kusababisha madhara makubwa sana ambayo yalileta changamoto kubwa sana, ambapo kwanza kabisa tukianza na historia yake, ni lori ambalo lilikuwa linaelekea Iringa, ilikuwa inaelekea Iringa na imetoka Morogoro, ambapo ilikuwa bado haijamaliza kutoka Morogoro. Basi ilipofika sehemu, basi kulikuwa kuna mteremko kiasi kwamba gari nyingine iliyokuwa nakuja walishindwa kuelewana na madereva. Mwisho wa siku dereva akaamua akatishe njia ambayo haikuwa sahihi. Mwisho wa siku ikatokea tairi moja likawa limepata tatizo na kuweza kupelekea lori zima kupinduka, ambapo lori hii ilikuwa ina matenki mawili, ambapo tenki la kwanza ambalo lilikuwa limeungana na kichwa na tenki lingine ambalo lilikuwa pembeni, na yote yalianguka chini, na yote yalikuwa yamejaa mafuta, mafuta ambayo yalikuwa ni petroli. Baada ya hapo sasa, kwa sababu lori hili lilikuwa limelala na inasemekana kwamba dereva alikuwa kashakimbia, yani uongozi ulikuwa haupo kwa pale, kwa sababu alikuwa na makosa, ameenda upande mwingine ambao ulikuwa ni wa dereva mwingine. So baada ya hapo sasa watu walienda pale na vitu vya kuweza kuchota mafuta ili waweze kuchukua na kutumia. Walienda pale na vitu vya kutumia au vya kuchotea waweze kupata mafuta, na ilipofika wakati fulani hivi ikawa imekuwa issue fulani hivi kama ya nzuri fulani hivi, ikafika hatua hadi bodaboda wote wakajazana pale, bodaboda wote wakajaa pale kwa lengo la kuchukua mafuta. Basi walichukua mafuta wakiitana huku wengi wengi, wakiitana wakiitana, mwisho siku wakawa wengi tu kiasi cha kwamba kwa sababu tukio tunalijua lishatokea, walikufa watu 100. Kwa hapo unaweza kupiga mahesabu kwamba walikuwa ni watu wengi ambao walikuwa wakitafuta mafuta. Lakini kwa kuwa kulikuwa na watu wanaotafuta mafuta, lakini kulikuwa na wengine pia wakiwa wanatafuta betri. Yani walikuwa wenyewe gari kama vile wanaona yani ni chombo ambayo ni ya kuchukua kitu chochote kile. So kuna mtu alikuwa ameenda kuchomoa betri ili aweze kwenda nalo. Kama tunavyojua betri ina moto ambao ukisema uunganike na combustible material au flammable material, ambapo tunasema ni it can catch fire easily, yani inaweza kuchukua moto, na kwa vile betri ina charge ina moto mle, so haikuwa kazi ambayo ilichukua muda sana. So less on time vile alichomoa betri, basi kaa imetokea shoti. Baada ya kutokea shoti ile, basi moto ulijibu, yani ukawa umewaka moto. Na kama unavyojua petroli, yani ikishika moto ni faster, very faster, yani inakuwa moto, yani inakwenda moto kama ilivyo. So baada ya hapo basi kulitokea na moto mkubwa ambao uliunguza watu na kushika watu, kwani hadi pikipiki zilizokuwa na moto tena zilishika moto. Ikawa imetokea kitu ambacho ilikuwa ni hatari sana, kiasi kwamba wale wote waliofuata mafuta na waliokuwa pembeni wote walikufa, yani waliungua na moto vibaya mno. Kama ukicheki kwenye picha hapo unaweza ukacheki kitu ambacho kitokea ni kitu cha hatari sana. Basi hiyo ndio kitu ambacho tukio lililotokea baya sana.